Commandments Part 3. Hii ndio The God's Commandments Part 3 kutoka kwa Eternal Life Ministry Africa. Unaweza kwenda utazame pale kwenye YouTube, tafuta Eternal Life Ministry Africa, utatupata na utapata mahubiri yetu vyema. Huu ndio mwanzo tu, huu ndio mwanzo wa Eternal Life Ministry, na ndio tunajaribu kuanza kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile. Sasa tunaendelea, hii ni part 3, tunaendelea katika amri zake zingine YEHOVAH. Tunakumbuka kwamba YEHOVAH alimpa Musa amri nyingi kabisa. Amri zilikuwa mingi, lakini huwa tunazingatia zile 10, na Yesu pia akatueleza ya kwamba tuzingatie mbili tu, ile ya kwanza ya kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, nafsi yetu yote na nguvu zetu zote, na ya pili tumpende jirani yetu kama nafsi yetu. Hizo mbili ndio zinaweza kutueleza vyema ni jinsi gani tunaweza kuishi. Lakini sasa hapa tunapitia tu ili tuweze kuona ni mambo gani, ni amri gani ambazo zimesahaulika, kwa sababu tunavyoendelea kuishi, tunatazama video, tunatazama televisheni, tunasikia redio, tunapitia mambo mengi, tunasikiza nyimbo nyingi ambazo zinaweza kuleta tofauti. Sasa tunaweza kupitia ili tujue ni mambo gani ambayo tumesahau kulingana na jinsi Mungu alimweleza Musa wanadamu wanafaa waishi namna gani. Sasa siku hii ya leo tunapitia amri hizi 5 zingine ambazo hatukupitia. Ya kwanza inasema usilitumie jina la YEHOVAH Mungu bila sababu. Usilitumie jina la YEHOVAH Mungu bila sababu. Ya pili inasema usifanye nini? Usiabudu miungu ama usiabudu sanamu. Usiabudu miungu ama usiabudu sanamu. Hiyo ndio amri yenye tunaenda kupitia leo ya pili. Ya kwanza tumesema usitumie jina la YEHOVAH Mungu bila sababu. Ya pili tunasema usiabudu miungu ama usiabudu sanamu. Alafu ya tatu ambayo ni inafaa ujihusishe katika ndoa ya aina gani. Tulipitia ile amri ya kwamba usifanye ngono nje ya ndoa. Hiyo ni sawa. Lakini sasa kabla hata ya kuingia katika ndoa, ni nani ambaye wewe unastahili umuoe? Tunaenda kujua siku ya leo ni nani ambaye Mungu anasema kwamba tunastahili tumuoe. Kwa maana haitakani tu tuwe tunaoa kiholela holela, haitakani kuwe tunaoa tu ovyo ovyo bila ya kuzingatia amri zake YEHOVAH. Amesema nini? Ametuamrisha tufanyeje ili tuweze kuwa watu wake, ili tuweze kuwa watu wake, ili tuweze kuwafanyia kazi. Sasa hiyo ndio amri ya tatu. Tumesema ya kwanza, siku hii ya leo ya kwanza itakuwa usitumie jina la YEHOVAH Mungu bila sababu. Ya pili, usiabudu miungu ama usiabudu sanamu. Ya tatu, unatakana uoe nani? Mungu ametueleza tuoe nani, ama usijihusishe na kuoa nani. Ya nne, tunaenda kusema ya kwamba heshimu wazazi wako. Hii ndio amri ambayo pia tulipitia, hatukupitia, hata tunaenda kupitia siku ya leo tuone Mungu amesemaje. Mungu ametuamrisha vipi, tutakaa tufanye nini ili tuweze kuishi katika neno lake. Na ya mwisho pia siku ya leo tunaenda kupitia chakula gani. Ni chakula gani ambayo Mungu amekuamrisha wewe uwe unakula ili uweze kuishi kwa muda ambao inafaa, ambayo inakufaa wewe kama mtu wa Mungu. Sasa tunaanza na ile ya amri siku ya leo. Amri ya kwanza ambayo tutapitia siku ya leo inasema usilitumie jina la YEHOVAH Mungu bila sababu. Bila sababu. Wale ambao wameona video vya kutoka kule nchi ya Nigeria, tumezoea kuona wanasema kila wakati Chineke. Kila saa unasikia Chineke, Chineke. Kwa juu inamaanisha nini? Haitakani tuseme hivyo Chineke me, vitu kama hiyo. Inatakana tunatumia jina la Mungu na sababu. Ni kama kusema unataja tu jina ya Mungu kwa sababu umeona kitu mbaya imefanyika. Unasema ati oh my God, vitu kama hiyo. Haitakani useme hivyo. Hata jina lake Yesu inatakana unaliheshimu kabisa, kwa sababu ni jina ambalo linatumika katika vita vya kiroho. Jina ambalo inatakana ulitumie katika vita vya kiroho. Ukiitaja tu ovyo ovyo, haitakuwa na ile nguvu ambayo inastahili iwe nayo. Sasa ili tupate maelezo zaidi, tunaenda katika kitabu cha Luke chapter 10 verses 17. Luke chapter 10 verses 17 inatueleza ya kuwa kuna wakati Mungu alikuwa na wale disciples wake wale walikuwa wanamfuata. Sasa ukienda kitabu cha Luke chapter 10 verses 17 inatueleza ya kuwa and the 70 turned again with joy. And the 70, sasa alikuwa na wale disciples wake, wafuasi wake ambao wanamsaidia katika kuhubiri. And the 70 turned again with joy saying, Lord, even the devils are subdued to us through thy name. Even the devils are subdued to us through thy name. Sasa hiyo ndio ilitakana tufuatilie. Hata mapepo walikuwa wanatusujudia, wanatufuata, wanafuata amri zetu. Wakiamrisha pepo itoke, inatoka katika jina lake Yesu Kristo. Hii ndiyo nguvu ambayo iko katika jina lake, na tunaambiwa kwamba tusilitumie jina la Yehova ovyo ovyo. Tukienda pia katika kitabu cha Luka, Luka mlango wa 9 mstari wa 49, Luke chapter 9 verses 49, tunaelezwa ya kuwa and John answered and said, Master, we saw one casting out devils in thy name, and we forbade him because he followed thee not. Luke chapter 9 verses 49 inatueleza kuwa and John answered and said, Master, we saw one casting out devils in thy name. We saw one casting out devils in thy name, and we forbade him because he followed thee not. And then Jesus said unto him, Forbid him not, for he that is not against us is with us. For he that is not against us is with us. Sasa tulikuwa hapa tunaelezwa naye Yesu Kristo. Kulikuwa na yule John ambaye alikuwa mfuasi wake Yesu Kristo, alikuja akawaambia kwamba aliona watu wengine tu ambao hawawatambui, ambao hawamfuati Yesu, kwamba wanakemea mapepo, wanakemea roho chafu kwa kupitia jina lake Yesu Kristo. Wanaikemea. Sasa wakawakataza wasifanye hivyo, lakini Yesu Kristo akawaambia msiwakataze, kwa sababu wale ambao wanakemea mapepo katika jina langu, hata ingawa hatufuati, hawa ni watu wetu. Sasa hii ndio ule umuhimu ambao uko katika jina lake Yesu Kristo, katika jina lake Yehova, katika jina la Mungu. Usilitaje jina hilo ovyo ovyo. Hii ni jina ambayo ikitajwa, dunia ama ulimwengu wa giza unatetemeka, unasambaratika, unaungua. Sasa inatakana tuheshimu jina lake Yehova, jina lake Mungu, jina lake Yesu Kristo ambaye ni mwana wake Mungu. Tukiendelea tunasema pia kuna amri zingine. Sasa hiyo ndio ilikuwa amri ya kwanza siku ya leo. Amri ya pili ambayo tunaenda kufuata siku ya leo inasema heshimu wazazi wako, ambaye ni baba na mama. Heshimu wazazi wako, hata kama mama yako hajasoma, hata kama baba yako hajasoma, hata kama mzazi wako hajui mengi, hata kama wewe unajua zaidi kuwashinda, tunaamrishwa na Mungu ya kwamba tuheshimu. Na hii ndio amri pekee ambayo tunaambiwa ukifuata amri hii siku zako katika dunia hii zitaongezeka. Ukifuata amri hii siku zako katika dunia hii itaongezeka. Sasa kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kuna matukio mbalimbali ambayo imefanyika. Kuna matukio mbalimbali ambayo yamefanyika katika Biblia ambayo inatukataza sisi tusiwe watu wa aina hii, tusiwe watu ambao tuna wadharau wazazi. Mzazi akikwambia fanya hivi unafanya. Akikwambia Nataka unisaidie kwa jambo fulani, unafanya tu kwa sababu hii ndio amri yake Mungu. Na pia ile hali ya kuweza kumchunga mwana kuanzia awe mdogo, tangu utotoni mpaka uwe mkubwa, amekulisha, amekulea, amehakikisha kwamba haujapata hata jeraha, amehakikisha kwamba unajua kutembea, amekufunza kuongea, amekufunza mambo mengi. Sasa Mungu anatuambia kwamba tuweze kuwaheshimu. Na ukienda katika Biblia pia katika kitabu cha Waefeso, Ephesians chapter 6 verses 1, tunaelezwa kuwa children, obey your parents in the Lord. Obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee, and that your days may be, and that your days may be long here on earth. Sasa hiyo pia tunapata ufunuo. Tunaelezwa katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza. Tunaambiwa kwamba tuwaheshimu wazazi wetu kwa sababu tukifanya hivyo siku zetu zitaweza kuongezeka. Hiyo ndio njia ambayo inatakana tufuate. Akikueleza fanya hii, unafanya. Na inatakana akikueleza jambo lolote unafanya, bora iwe inakuwa katika amri zake. Sio eti mzazi akikwambia uende kufanya dhambi unafanya. Hapana. Mzazi ako chini ya mamlaka yake Mungu. Sasa inatakana unamheshimu Mungu kwanza, unamuogopa Mungu. Alafu kutoka kwa Mungu wa pili ni mwana wake Yesu Kristo. Hii ndio ile vioo ambavyo viko katika dunia ya kiroho. Mungu, mwana wake Yesu Kristo, alafu kuna malaika. Kuna malaika. Alafu kutoka kwa wale malaika kuja katika dunia hii kuna wazazi. Kutoka kwa wazazi kuna wale wakuu katika nchi. Kuna marais, kuna wale viongozi katika kanisa, kuna wale viongozi katika kazi. Sasa itakana tuheshimu hawa watu ambao wako juu yetu na tufanye yale ambayo wanatueleza, bora isiwe ni dhambi. Wanatueleza tufanye dhambi. Kama kwa mfano akwambia enda uue mtu fulani, haitakani ufanye hiyo, hiyo unakataa. Na pia tumeelezwa katika Biblia unasema hiyo sifanyi kwa sababu ni dhambi. Anakuambia uende udanganye, hapo haitakani, kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Sisi wote tunatakana tufuate yale ambayo Mungu ametueleza. Lakini akituambia tufanye jambo fulani, tuwasaidie kwa jambo fulani, anatupea mawaidha, tusikilize na tuweze kuwapatia heshima yao kama wazazi. Haya, tukienda pia katika ukurasa mwingine wa Biblia ambao ni Deuteronomy chapter 21 verses 18 to 21. Tunapata hapa pia kuna hadithi fulani ya mambo ambayo yalifanyika kule. Kuna ushauri fulani ambayo yale ambayo yalifanyika wakati wa Israeli walitolewa kule Misri. Na Mungu aliamrisha mambo haya yafanyike kama kuna yeyote ambaye ako na mwana ambaye afuati sheria. Ukisoma Deuteronomy chapter 21 verses 18 to 21 tunaelezwa kwamba if any man have a son, if any man have a son that is stubborn and disobedient, which will not hear unto the voice of his father and his mother, and they have chastened him, and he will not obey them, then shall his father and his mother take him and bring him out of the elders of his city, and unto the gate of the place where he dwelleth, and shall say unto the elders of his city, This is our son, who is stubborn and disobedient, and he will not obey our admonition. He is a rioter and a drunkard. Then all the men of his city shall stone him with stones unto death.
So thou shalt take away sin, evil among you. Sasa tunaelezwa kwamba hapo katika dunia hii ambayo Waisraeli walikuwa walipotolewa Misri, waliambiwa, Mungu aliwaambia kwa kupitia amri zake ambayo alimpa Musa, kama kuna yeyote ambaye atakuwa na mwana ama mtoto ambaye amekosa kusikia maneno, mtoto hataki kusikia maneno, Unamwambia fanya hii, afanye. Unamwambia usiibe, asikii. Unamwambia usifanye hivi, asikii. Hapo kitambo ulikuwa unachukua huyu mtoto, unaenda na yeye pale katika mlango kuu, kulikuwa na pale kulikuwa na viongozi wa kijiji, na unawaeleza kwamba tumeambia huyu awache kutusumbua, tunajaribu kumkosoa hasikii. Sasa kwa sababu ya hii tumekuja hapa, yeye pia ni mlevi. Unaona hapa pia katika hii kitabu cha Deuteronomy chapter 21 verses 18 to 21 tunaelezwa kwamba haitakani pia tujihusishe katika ulevi, mambo ya kuwa wakorofi, hatusikii maneno, mambo haya Mungu amekataza. Sasa hapo kitambo kama kulikuwa na mtoto aina hii, mtoto aina hii alikuwa anachukuliwa, anapelekwa kwa viongozi, wanasema tumejaribu mambo yote, wanampiga na wanamuua kwa kupigwa na mawe, ili watoe dhambi katika ardhi yao, kati yao, kwa sababu wanajua mtu aina hii ambaye bado ni mdogo akichukuliwa na awachwe aendelee kuwa kichwa ngumu namna hii, atakuwa ni shida zaidi hapo mbeleni, atakuwa ni shida zaidi hapo mbeleni ambayo itakuwa ni laana katika jamii. Tunaenda katika amri yake nyingine ambayo ni ushoga, ambayo Mungu amekataza. Mungu amekataza nini? Ushoga. Haitakani tujihusishe na ushoga. Haitakani tujihusishe na mambo ya sasa. Hapa tunaongea kuhusu mambo ya ndoa. Hivi sasa unasikia kwamba kule Marekani ati wamekubali watu kuoana ambao ni wa jinsia moja. Mungu hataki mambo hayo kabisa. Ukisoma Biblia yako vizuri, amekataza mambo ya ushoga. Katika ile matukio ya kule Sodom na Gomora, nini ilifanyika? Nini ilifanyika? Kule Sodom na Gomora walikuwa watu ambao wanajihusisha na ushoga. Sasa ni nani inafaa ambaye wewe unafaa kuoa? Kwanza haitakani uwe unajihusisha na katika uhusiano wa kimapenzi na mtu mwenye mna jinsia moja, eti mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume. Hiyo mambo Mungu hataki kabisa. Mungu hataki kabisa. Ni heri ukae peke yako, usioe, badala ya kujihusisha katika mambo yako, kwa sababu unajiingiza katika dhambi, na dhambi itafanya wewe ukufe kiroho na kimwili. Kwa sababu tunaona kule Sodom na Gomora, Mungu aliwaua wale watu wa Sodom na Gomora. Mungu aliwaua kwa moto. Na tunaambiwa kwamba hatutakikani tujihusishe katika ndoa ya aina hii ya ushoga. Unajihusisha katika mapenzi ya watu wenye jinsia moja. Mungu hataki mambo haya. Pia kama sasa umeamua kwamba hutaki wale wa jinsia moja, kama sasa unataka kuoa watu ambao ni wa jinsia yako, Mungu anatuambia tufanye nini? Mungu anatueleza ya kwamba sisi tuwachague wake ambao ni wale ambao wanamwabudu Mungu, wale ambao wanamheshimu, wale ambao wanafuata amri zake. Hawa ndio Mungu anatuambia kwamba tuweze kuwaoa. Ukijihusisha na watu ambao hawamwabudu Mungu, wataweza kukuchafua kiroho na italeta madhara mengi katika maisha yako. Utajipata unajihusisha katika mambo ambayo siyo yake Mungu. Na tunaona mfano katika Biblia, Suleimani alikuwa mtu ambaye anamtumikia Mungu. Suleimani alikuwa mtu ambaye anamtumikia Mungu, Akamuoa bibi yake vizuri, lakini alipokuwa mzee akaanza kuoa mabibi kutoka katika jamii zingine. Akaenda kule Misri akachukua bibi wa mwana wa Farao, wale watu ambao hawamwamini Mungu. Sasa alipomchukua unajua unapojihusisha katika ngono, sio mwili zetu tu ambazo zinajihusisha katika umoja. Roho ya mwanamke yule na roho yako zinakuja zinashikana pamoja. Na wale watu wa familia ya msichana huyo, wa maroho zao zote zinakuja pamoja na roho yako, na zinaweza kufanya mkuwe kitu kimoja. Ndio tumeelezwa na Mungu ya kwamba wale ambao wanaoana wanakuja wanakuwa kitu kimoja, na mkikuwa kitu kimoja, hizo roho za familia ya msichana huyo zinakuja katika roho yako, zinaweza kukugeuza wewe matendo yako. Kama tunavyoona Suleimani aliamua sasa akaenda kutoa, anaanza kuchomea miungu madhabahu. Anatoa madhabahu kwa miungu, anaanza kuchoma wanyama kwa miungu mingine, mambo ambayo Mungu alikataza. Sasa tunatakana kwanza tusijihusishe katika ndoa ya wale wenye jinsia moja. Pili, tuhakikisha kwamba tumewaoa watu ambao tunajua ni watu wanaomuogopa Mungu. Watu ambao wanamuogopa Mungu. Kama mtu haogopi Mungu, wachana na yeye kabisa kabisa, kwa sababu itakuletea madhara hapo mbeleni katika maisha yako. Itafanya wewe uanze kutenda mambo ambayo haujakuwa ukifanya, lakini sasa kwa sababu ya mambo ya kiroho, kuna dunia ya kiroho ambayo nitatoa video hapo mbeleni kuongea kuhusu dunia ya kiroho kwa usaidizi wake Roho Mtakatifu. Ndio tutaweza kuongea kuhusu dunia ya kiroho. Kuna mambo ambayo, kuna roho. Sisi kama binadamu, wewe si mwili tu. Venye unajiona hivyo, wewe si mwili tu. Kuna nafsi, kuna mwili yako na kuna roho. Nafsi yako ni damu yako ambayo kwa mwili yako. Hiyo ndio wewe. Mwili ndio hii ambayo unakaa ndani. Alafu roho ndio ile ambayo utaishi nayo milele ikiwa utaabudu na kufuata amri zake Yehova. Na tumeona katika kutumia mfano ya Sodom na Gomora, watu huko walikuwa hawamwabudu Mungu. Wale watu wakachoma, Mungu akawaua kwa sababu ya kutofuata amri hii. Na ukijihusisha katika na wale ambao hawafuati amri zake Yehova, utakuwa unajichafua kiroho. Itafanya wewe utende dhambi na italeta maafa katika maisha yako. Pia tunaona Suleimani aliishi maisha yake vizuri, lakini mwishowe katika uzee akajihusisha katika dhambi ya kuabudu miungu mingine, na hii ilitokana na kuoa mabibi kutoka nchi zingine za kiajabu ambazo hawako wanajua. Pia ukisoma katika kitabu cha Ezra, Waisraeli walikuwa wameendelea kuishi baada ya maisha ya kina Musa, ya kina Daudi, ya kina Suleimani, ya kina Hezekia. Ikafika sasa wakati wale Waisraeli wamesahau amri zake Yehova. Wamesahau kufuata kila njia ambayo Mungu alikuwa anawaeleza. Sasa kwa sababu ya hiyo wakaanza kufanya mambo ya kujihusisha na yale dunia, zile nchi ambazo walikuwa majirani. Wakaanza kuchukua mabibi wa dunia hiyo, wanaanza kuchukua wanawake wa dunia hiyo, wanaanza kuzaa. Katika kitabu cha Ezra, ukisoma kitabu hiyo vizuri, hapo ndio tunaona Waisraeli wakielezwa waweze kuwaacha hao mabibi. Yaani watu wameshaolewa lakini wakaamrishwa kulingana na amri zake Yehova waachane na hao, kwa sababu walikuwa na mbegu ya Waisraeli ilikuwa mbegu takatifu, na mbegu takatifu ikiingiana na mbegu chafu. Mbegu takatifu ni ile mbegu ambayo inamfuata Mungu, na mbegu chafu ni ile mbegu ya familia ambayo walikuwa ni mambo ya watu ya wachawi, watu ambao wanaabudu miungu mingine. Haitakikani kabisa. Inatakana unafuata jinsi Yesu Kristo na Mungu amesema. Kama wewe ni Mkristo, inatakana ujihusishe na Wakristo. Kama wewe ni Mkristo, usijaribu kuenda kufuata mtu wa dini mwingine. Hii ni mambo ya Mungu, hiyo si mimi nasema. Hii ni Mungu amesema, kama wewe ni Mkristo, wewe oa Mkristo tena ambaye ni mwenye ni anamuogopa Mungu. Usioe tu Mkristo yoyote kwa sababu anasema mimi ni Mkristo.
Oa Mkristo ambaye anamwamini Mungu ili uweze kuishi miaka mingi, ili uweze kuwa na muda mrefu katika dunia hii, ili uweze kuishi katika matendo ya Mungu. Hakikisha kwamba umeoa Mkristo ambaye anamwabudu Mungu. Alafu kama wewe pia ni Mkristo, usijihusishe na wale Wahindi, usijihusishe na wale Waislamu, usijihusishe na dini zingine. Hakikisha kwamba unajihusisha na yule ambaye anamwamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, kwa sababu tunajua Waislamu hawamwamini Yesu Kristo. Tunajua kwamba Wahindi hawamwamini Yesu Kristo. Wako na miungu yao, wako na mambo yao. Haitakani ujihusishe na watu aina hiyo. Na hii ndio maelezo yake Mungu inatakana tufuate. Tunaenda katika amri nyingine ambayo Mungu alitueleza ya kwamba usiabudu miungu, usiabudu miungu na usiabudu sanamu. Na miungu tu si lazima iwe ni yale ambayo watu wanaweka, kama jinsi tunaona dini zingine wanaweka ng'ombe, sio hiyo. Kunaweza kuwa na sanamu, hata wewe unaweza kuwa umeweka bwana yako ni sanamu, unaweza kuwa umeweka bibi yako ni sanamu. Unamwabudu sana, unampenda sana kushinda jinsi unampenda Mungu. Na Mungu alitueleza ya kwamba mpende Mungu Yehova. Mpende Mungu kushinda kila kitu. Amri hii unaweza kupata maelezo kutoka katika kitabu cha Leviticus mlango wa 20 hadi 27 ambao unasema, and if a man or woman have a spirit of divination or soothsaying, and if a man hath a spirit of divination or soothsaying in them, they shall die the death, they shall die the death, they shall stone them to death, their blood shall be upon them, their blood shall be upon them. Sasa Mungu anatueleza ya kwamba kama wewe ni yule ambaye unafuata miungu mingine, wewe ni yule ambaye unaabudu mambo mengine ambayo sio kumwabudu Mungu, yaani kifo tu ndio suluhisho, ndio mwisho. Kama sote tunavyoelewa ya kwamba dhambi huenda hadi kifo. Ukifuata dhambi unafuata kifo. Kama wewe ni yule ambaye unafuata dhambi unafuata kifo, na hii inakuwa kifo kimwili na kifo kiroho. Roho yako inakufa. Unawekwa katika dunia ya giza. Na narudia nikisema ya kwamba dunia ya giza iko. Unaweza kuwa hujawahi shuhudia, lakini iko. Mimi mwenyewe nimejiona kule, nimejipata kule. Sasa iko, na nimesema tutakuwa na video nyingine ya kueleza mambo ya kiroho kwa usaidizi wake Roho Mtakatifu. Sasa tunaelezwa kwamba tusifanye mambo hayo. Tukienda katika kitabu cha Leviticus 20:27 tunaambiwa kwamba kama kuna yote ambayo atajihusisha na mambo ya kiroho, kuabudu mapepo, kuweza kuwauliza mapepo maswali, roho chafu, kifo ndio itamfuata. Ukienda pia kitabu cha 1 Samuel chapter 28 verses 7 to 8 tunaelezwa ya kuwa then Saul said unto his servants, seek me a woman that hath familiar spirit, that I may go to her and ask of her. And his servants said to him, behold, there is a woman at Endor that hath a familiar spirit. Then Saul changed himself and put on another raiment, and he went, and two men with him, and they came to the woman by night. Sauli, yani mfalme wa Israeli wa kwanza, alienda kutafuta mchawi. Alienda kutafuta mchawi. Kwa nini? Mungu alimwacha. Yeye alikataa kufuata amri za Mungu, na kwa sababu ya hiyo Mungu akamwacha. Na usipofuata amri za Mungu, Mungu anakuacha. Na ndio utaanza kuona shida mbalimbali katika maisha yako, na badala ya kumfuata Mungu unaanza kuendea watu wengine. Sasa Sauli alikuwa ameacha kusikiliza yale mawaidha ya Mungu.
Na alipoacha kusikiliza mawaidha ya Mungu, Mungu akamwacha. Sasa yeye akaenda kwa yule mchawi ambaye alikuwa pale Endor. Na yule mchawi akamwambia mchawi aulize Samueli. Samueli alikuwa ameshakufa. Akamwambia aulize Samueli kutakuwaje, kwa sababu siku iliyofuata kulikuwa na vita. Sasa yule mwanamke akashtuka sana kuona kwamba Samueli ametokezea pamoja na malaika pale katika eneo la uchawi. Akashtuka sana. Samueli akamwambia, wewe Sauli, kesho utakuwa pamoja na sisi huku kwa hii dunia ingine. Sauli akashangaa, akawa na huzuni, akalala chini. Lakini yule mwanamke akamtuliza, akamwambia kula. Na hii dhambi ya kuenda kutembelea watu wengine kuabudu miungu ilisababisha kifo. Huyu Sauli alikufa hiyo siku yenye ilifuata. Tena alijiua baada ya kupata majeraha katika vita. Alijiua kwa sababu ya dhambi ya kutofuata na kuzingatia amri zake Mungu. Mungu akisema fanya hivi, unafanya. Hakuna mambo ya kusema hivi na hivi. Hauwezi kunywa kikombe cha shetani na pia huo unakunywa kikombe cha Mungu. Kama umeamua unakunywa kikombe cha shetani, Mungu hatakuwa na wewe. Na pia Mungu ametueleza katika Biblia, ukimfuata yeye, shetani atakutoroka, atawachana na wewe. Lakini kama wewe ni yule ambaye unafuata mambo ya shetani, shetani atakufuata na atakuwa anakuhangaisha na hutawahi kuwa na ustawi, hautastawika, kwa sababu tunajua ya kwamba ustawi, prosperity, inatoka kwa wale ambao wanafuata Mungu. Na tunajua pia kuna wale ambao wanasema oh, mambo ya uchawi, lakini hauwezi kuwa na amani katika maisha yako ikiwa unaenda kufuata mambo ya mapepo, kutafuta pesa, kufuata mambo ya, hautakuwa na amani, na hao mapepo hawatakuruhusu kuwa na amani. Ni Mungu ambaye anapeana furaha, yeye ndiye anapeana mali, yeye ndiye anapeana uzima, yeye ndiye anapeana maisha marefu. Kwa sababu unaweza kuwa muovu ufuate hizo pesa za uovu na utakufa. Utaenda ufuatilie mali ya shetani na hautaishi milele, utakufa. Na tumeona wengi wanakufa mapema kabla ya siku ya Mungu. Anasema binadamu inatakana aishi kama ni miaka chache kabisa ni miaka 70, lakini yule ambaye anafuata amri zake zote inatakana aishi miaka isiyopungua 120. Hiyo ndio tunaelezwa na amri zake Mungu. Mungu amesema ni miaka 120. Lakini kama wewe haufuati amri zake, kama wewe umechoka, miaka ambayo inatakana utoke katika dunia hii ni 70. Lakini kama wewe ni ambaye unafuata mambo ya kimapepo, hata 70, mambo ya mashetani hata 70 itakuwa ni mbali sana kwako. Hii ni kulingana na yale matokeo katika Biblia. Katika Biblia. Hata ukiangalia katika hadithi ya Hezekia, mfalme Hezekia katika kitabu cha First Kings, aliishi tu, alipofika miaka 35 alikuwa anataka kukufa. Lakini Mungu akamwonea huruma akampea miaka ngapi? Alikuwa miaka 39, alikuwa anatakana akufe. Lakini Mungu akamwongeza miaka 15, akaishi mpaka miaka 54 ndio akakufa kwa sababu ya dhambi. Sasa kama ni mtu ambaye unaishi katika dhambi, hautakuwa na miaka mingi. Na tunaambiwa katika amri hii usiabudu miungu, usiabudu sanamu. Na hii inaenda pia katika dunia hii, usichukue mambo ambayo katika dunia hii, unachukua gari yako unaweka kama sanamu, unachukua bibi yako, bwana yako, unachukua kama sanamu, unaipenda sana. Hata mwili yako haitakani upende sana. Inatakana unaishi katika sifa na utukufu wake Mungu. Unafanya, tumia mwili huu wako na roho yako kusifu na kutukuza neno lake Mungu, ukifuata amri zake. Hakika tu unafuata amri zake, usiwe katika shida ya aina yoyote. Siku hii ya leo, ile amri ya mwisho ambayo tutazingatia katika siku hii ya leo ni ile amri ya chakula gani. Unajua pia kuna chakula ambayo tumeelezwa na Mungu, nitakana tukule hii chakula. Siku hizi tunaona tu chakula aina mbalimbali, Tunaona tu chakula mbalimbali. Tunakuja hapa watu wanaamua kukula na haitakikani. Haitakikani. Mungu ametueleza, enda katika kitabu cha Genesis chapter 1 Genesis mlango wa kwanza mstari wa 29. Mungu alipea binadamu chakula gani kule? Baada ya Mungu kuumba binadamu alimpea chakula ya kula. Kama sisi tunajua, kama ni umbwa, tunajua umbwa inakula chakula fulani. Penye dunia iliumbwa kulikuwa na chakula zote, wanyama walikuwa wanakula chakula yenye ni nyasi. Baada ya dunia hivyo ilikuwa inaumbwa, hata simba walikuwa wanakula nyasi, wanyama hawakuwa wanakulana. Lakini baada ya dhambi kufanyika na mapepo kuwa katika dunia hii, ndio tukaona simba anaanza kula simba mwenzake. Naona simba anakula wanyama wenzake, lakini sisi wenyewe tunaelewa. Kama ng'ombe tunajua ng'ombe inakula nyasi, mbuzi tunajua inakula mimea, Paka tunajua inakula panya. Na binadamu, ukienda kitabu cha Genesis chapter 1 verses 29 tunaelezwa ya kwamba chakula ambayo binadamu inatakikana akule ni chakula gani? Mungu alitupatia yale mimea yenye inatoa matunda. Inatakana akula matunda. Hiyo ni chakula ya kwanza. Chakula ya pili ni hii chakula ambayo inaitwa grains. Grains. Kama kwa mfano mchele, kama ni mtama, bora ni grains, kama maharagwe, mambo kama mahindi. Haya ndio Mungu ametuambia tukule. Mungu awabariki na muweze kuwa na amani yake Yesu Kristo. Ni katika jina lake Yesu Kristo nawashukuru na ninawaombea nyinyi wote ambao mmetazama video hii, mbarikiwe na muweze kupata uhuru